Moja ya voice ambayo ameposti Ostaz Juma kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kuhusiana na issue ya nyumba ya Diamond ambayo ilisemekana amenunua Sauzi. Voice hiyo bana imezua utata sana kwenye mitandao ya kijamii. Ostaz Juma amekuwa akifuatilia mali za Diamond. Je, ni kweli Diamond alinunua? Lakini kwenye voice hii inasemekana Diamond hawezi kununua nyumba Sauzi kwa sababu hana vigezo. Lakini Ostaz Juma kabla ya kuposti voice hiyo aliandika hivi: jamani, njooni njooni, ukweli kuhusu nyumba anayodai Diamond kuinunua. Ukweli wote uko hapa, na hivi ndivyo vitu anavyotakiwa awe navyo ili kuweza kununua nyumba ama kitu chochote kama gari ama pikipiki, na hana hata kimoja. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema hivi: sikiliza hii audio mwanzo mpaka mwisho, utabaki mdomo wazi na macho kukodoa. Oh, utabaki mdomo wazi na macho kukodoa. Akaweka emoji za macho kukodoa kodo. Akaendelea kwa kusema hivi: mimi nilishawaambia jamani. Akaweka emoji za kucheka. Sasa leo utaupata ukweli wote kutoka kwa raia wa Sauzi mwingine mwenye asili ya Burundi. Ukumbuke kuna content hapo chini ambayo nimemaliza kuiposti. Alizungumza na mtu mwingine kutoka Sauzi na yeye alizungumza mambo kama alizungumza namna nyingine ambayo unaweza ukanunua kitu chochote Sauzi mpaka uwe na vigezo fulani. Lakini huyu hapa mwingine tena amekuja kufunguka mambo mengine tena. Mambo yamekuwa mengi sana.
Mnaendeleaje South Africa?
Huku tunamshukuru Mungu.
Halete maneno Dynamo na nyumba South Africa kweli?
Ah, hilo sina uhakika, lakini yani kwa sheria za huku zilivyo, kwanza ili uweze kumiliki kitu chochote hapa inatakiwa uwe na document ambayo inaitwa traffic register.
Klaski.
Traffic register.
Aha.
Hiyo traffic register yani inapatikana kwenye nani, license department.
Aha.
Na hiyo license department, ili upate traffic register inatakiwa uwe kati ya karatasi tatu, kati ya dokumenti tatu. Moja ikiwemo asylum seeker,
Aha.
ya pili ikiwemo status, ya tatu uwe na nani hii wanahitaji hii permanent residence. Sidhani kwamba katika hizo dokumenti tatu Dynamo atakuwa iko na hata na moja kati ya hizo tatu.
Kwa nini asiwe nazo au ni ngumu kupatikana?
Ni ngumu sana kupatikana.
Kwa sio rahisi mtu kutoka Tanzania tu kwamba akaja South Africa eti amenunua nyumba.
Kaka, yani katika kwanza hizo nani hizo tatu ambazo nimekutajia, naona hiyo nani permanent residence ndo ambayo haupande nani koti. Yani kuna nani, kuna msambo fulani ambayo lazima uipitie. Unaona, which sidhani kwamba ni kitu ambacho yeye anaweza, kwa sababu inachukua muda na ni process ndefu. Sidhani kwamba anaweza kanani akafuata hizo process zote. Alafu na kitu kingine, kwa nyumba ambayo ile nyumba yake aliyoionyesha na location ambayo naona ipo, kwa sisi tunaojua bei za nyumba huku acha bwana.
Ni mwongo.
Yaani nyumba ya kawaida hapa ile ya chini kabisa ambayo unakuta ni kama vyumba vitatu na sebule, ndio unakuta iko kwenye milioni 6 kutokana na location ambayo iliyopo.
Milioni 6 ya South Africa.
Milioni 6 ya South Africa. So which means kwa ile nyumba ambayo alionyesha na location ambayo naona yupo, ile ni nyumba ambayo ina gharama kama ya milioni 60 ya South Africa. Sasa milioni 60 ya South Africa kwa kipindi kile ambacho alisema kwamba amenunua, sidhani kwamba alikuwa na hiyo hela, kwa sababu milioni 60 ilikuwa Ilikuwa kama dola milioni 6 hivi.
Dola milioni 6.
Dola milioni 6. Sidhani kwamba kipindi kile alikuwa na hiyo pesa. Yeah.
Tuseme basi awe ana uwezo wa hiyo pesa anao, lakini kupata zile document tu ndio kazi kuzipata.
Zero document kuzipata ni kazi. Mimi hapa tunavyoongea, unaona? Tunavyoongea hiyo traffic register ilivyo, unaona? Ni kwamba kila kitu kinachohusu wewe kinaingizwa mule. Hata ukifanya kosa barabarani wakikupiga fine, yani inaingizwa kwenye system moja kwa moja kwa hiyo traffic register. Unaona? Mimi hapa hata ya kwangu ilipotea, unaona? Ndio niko kwenye process za ili nipewe nyingine.
Ya kuifuatilia. Na wewe una miaka mingapi South Africa, bro?
Unaona? South Africa mimi niliingia 2011.
Na hiyo dokumenti yako ulifuatilia kwa muda gani ukaipata?
Document ilichukua miaka 3 na miezi 7 hivi.
Miaka 3 na miezi 7.
Yeah.
Na kwa sababu wewe unaishi huko huko, si ndio?
Na kwa sababu naishi huko huko na nina kitambulisho ambacho kinaniruhusu kuishi kwenye hii nchi.
Wewe una kitambulisho ambacho kinakuruhusu kuishi nchi hiyo.
Yeah. Hiyo nani traffic register huwezi kupewa kama huna kitambulisho ambacho kinakuruhusu kukaa kwenye hii nchi.
Ah, sawa sawa.
Labda aidha kama alinunua kwa jina la Zari, kwa sababu Zari kwa muda ambao amekaa huku huenda atakuwa na nani, atakuwa na document ambazo zinamruhusu kukaa kwenye hii nchi. Yeah.
Nashukuru sana bro. Mimi Ostazjuma namsoma, niliahidi kufuatilia swala hilo na niwahabarishe Watanzania ukweli na wajue ukweli. Unajua mambo ya kudanganya, huyu mtoto amekuwa anatudanganya sana. Kwa ni bora Watanzania wafahamu ukweli, kwa sababu huwezi kutoka ukaposti nyumba ya mtu ukasema nimenunua nyumba South Africa kama vile unanunua kiberiti au nyanya.
Mzee sikiliza, yani kitu cha kupost unaona? Mimi mwenyewe naweza nikaposti nyumba ambayo nayoishi. Haimaanishi kwamba ni yangu. Kama labda umechukua kama as a accommodation, unaona? Usije ukawatambia watu kwamba nimenunua nyumba.
Kwa hiyo nikuulize swali. Wewe ni mtu wa kutoka nchi gani?
Mimi ni raia wa Burundi.
Raia wa Burundi. Kwa hiyo raia wa Burundi na raia kutoka Tanzania na raia kutoka Uganda na East Africa.
Yeah.
Wanapoona Dynamo anaposti nyumba kwamba amenunua nyumba, nyinyi mnaichukuliaje hiyo hali?
Kwanza unaona sehemu ambayo anasema kwamba alinunua nyumba ni Pretoria. Na ule mji ni expensive kabisa. Yaani katika town ambazo unaambiwa expensive ni Pretoria.
Ndio mji ambao ndani yake kuna bunge,
Kuna bunge,
kuna ikulu,
kuna ikulu. Alafu kitu kingine ni kwamba kwenye ule mji, mji wa kiserikali, kwenye ule mji hauruhusiwi kununua, yani kuna masharti yao.
ni mji wa kiserikali.
Huko kuna sehemu ambazo zinaishi watu wa kishua ambayo huwezi kununua nyumba kama huna hela, kama tuseme kama milioni 20 au milioni 30 au milioni 40 ambayo imebaki kwenye akaunti yako. Maeneo hayo yapo, mojawapo ikiwemo ni Pretoria.
Okay, yani ununue nyumba lakini wakati unanunua nyumba kwenye akaunti yako bado umebaki na milioni 30, milioni 40 ya South Africa.
Milioni 40 za South Africa.
Ambayo ni sana dola ngapi?
Hizo ni sawa na dola
milioni
kama kwenye dola milioni 3 hivi.
Dola milioni 3.
Dola milioni 3 ambayo yani imekaa, yani imetulia.
Ambayo tukisema kwa hesabu ya haraka haraka uwe umebaki na bilioni 6 ya Tanzania. Kwenye hapo umeshanunua nyumba South Africa, hapo umenunua nyumba Pretoria, bado kwenye akaunti yako una bilioni 6.
Ambayo yani kabisa inasoma. Huku kuna sehemu ambazo zinaishi yani watu wakishua, yani watu wakishua hata ukimuona kabisa unasema da, huyo kabisa.
Si Dynamo bana. Dynamo ni hatari. Dynamo, I see.
Unaona?
Raha sana mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, nakuomba uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata umbea na udaku wa hapa na pale.